Unalokabiliana nao. Mbinu mama ni nini? Subra. Unawaswalisha wakiondokewa na ndugu zao, unakwenda kusimamia maziko, lakini bado wanakutukana. Je, uache uimamu? Unavumilia. Mungu kakupa maamuma hao. Mungu kakupa maamuma. Usitegemee utapata maamuma akina Abu Huraira, akina Anas ibn Malik, wale kapewa Mtume, wewe umepewa hawa. Ndio as-sabru hilatu man la hilata la. Usisuse. Unamsusia nani? Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Hakuna mwenye maneno matamu yaliyo bora mbele ya Allah huko yanapokelewa kwa chereko na ndelemo kulikoni yule ambaye anawaita watu kuja katika ibada ya Allah. Mwenye maneno hayo yake yamzidi yoyote, mtu wa mawaidha, muadhini. Si mnaiona nyie adhana jambo jepesi? Ukienda kwenye nchi zenye dini huko, adhana ina interview. Muadhini ana vyeti vya masomo. Unasikia mtu ana degree moja na degree mbili ndio muadhini, tena kwa interview. Huku anatafutwa mtu ambaye hajapita madarasani ndio anaenda kuwa muadhini. Ana wa kiborona. Nini unafanya we? Waadhini hawapo, kang'ang'ania atoki, na ukisema uadhini unarogeka. Mjini hapa Dar es Salaam hapa, vijana wote waliopita madrasa tukiwakosa wenye madigrii ambao herufi zinatoka, bado unang'ang'ania kuadhini wewe tu, na wapo labda kwa dharura hamna. Kang'ang'ania kanuna mbele pale, tena anawahi ayololifolo ayololifolo. Unafanyaje bamkwe? Anaadhini.
Alafu anawai.
Anaona adhuhuri 6 kamili kashafika, anakwambia sunna kuwa ya Mtume Muhammad, ana lolote anawaiadhana. Niliwaambia siku moja pale kwa Mnyimaki, nakumbuka pale kwa Mnyimaki, msikiti ule pale, mzee mmoja amekufa, Allahumma ighfir lahu, na yule kijana aliyeadhini siku ile ameshafariki wote, aliipata moja tu pale. Mzee hana hata wasiwasi, imefika muda yuko nyumbani kwenye kiti chake, kaka anakuja taratibu. Kukunyuma kulikuwa na mshelisheli yule wa mwenyewe Sheikh Muhammad bin Saidi wa Mnyimaki, Allahumma ighfir lahu Allahumma arhamhu. Yule kijana aliyeadhini aliipata hii, Allahu akbar Allah, haijaja nyingine, kaja kuadhini mwenyewe.
Allah,
Alipokuja mbele kijana, mpaka upate ruhusa pale, ala kapata moja, Allahu akbar Allah, kimya.
sauti imetoka. Ewa.
Kazi ya dini inahitaji subra, eh? Tujifunge kibwebwe na uvumilivu. Hao akina Imamu Isa namna wanavyowatengeneza vijana kina Imamu Huseni, ambao leo wengi wao ndio wanatuswalisha tarawehe, basi wale wale na wengine ndio wanaowatukana hao. Kamweka kuanzia alifu, na hasa ikitokea na yeye tena Mungu kamjalia miguu imenyanyuka, ndevu zinatoka, haoni tabu kumtukana mwalimu wake. Vumilia, usisuse kazi ya dini. Ndio maana unaambiwa kazi hii ina thawabu nyingi mno. Walikulli hayatin awaiku, kila aina ya maisha ina nini? Changamoto zake. Wewe unamuonea gere dereva, unatamani na wewe uwe dereva, basi kwenye udereva kuna changamoto. Inawezekana changamoto kwa yule bosi mwenye gari, kuna changamoto zake, na pengine mpaka kwenye familia ya bosi nao wanatoa amri kwa dereva. Basi usishangae na umo barabarani, kuna mtu mmoja aliandika kwenye gari lake, kumekucha kutoa na akili.
Huku nyuma kaandika maneno haya, kumekucha kutoa na akili. Yaani madereva barabarani wanatoa na akili. Wewe mpumbavu nini wewe? Wewe pale ukuona pale. Mpumbavu mwenyewe ulikuwa unatakaje? Hivyo. Mtu kaja kuichomeka mbele nganja. Kumekucha kutoa na akili. Yaani umo barabarani humo. Alafu ukutane hawa alladhina yubadbiduna. Hawa maboda boda. Yeye anapita kokote. Yeye yubadbidu. Huku unakutana yubadbidu na huku yubajbiju. Wa boda boda na bajaji. Anapita kulia, ukiangalia huku katoka hapa pembeni kama kunguni pia. Huyu bwana imekuwaje huku kapita mwingine pia. Kwa maskhara unagonga gonga tu barabarani. Changamoto. Mmenifahamu vizuri eh? Kazi ya dini na nini? Watatokea watu watakuja kukuchongea. Bwana yule kadha, yule kadha, yule kadha, unaanza kufuatwa na askari. Famaskara unakwenda jela. Unatangaza ya ayyuhalladhina amanu, alafu unaenda wapi? Yaani ya ayyuhalladhina amanu inakuponza. Kuna mtu kakaa anapokea mshahara kwa ajili ya kuja kukufuatilia wewe tu. Ndio maana wanawaambia mabwana nyiradi. Nini? Nyiradi. Fanya sana nyiradi. Mtu akija akikudhulumu maisha yako kwenye dini, wewe ushaondoka duniani, wallahi hana maisha ya raha. Narudia tena, wallahi wa billahi wa tallahi, ataishi maisha ya dhiki mpaka anakufa. Hakuna kuonea anayeonena kijinga jinga. Unafanya kazi ya Allah. Wewe piga nyiradi tu. Kabidhi Mungu kwenye maisha yako. Usiichezee dini. Yaani mwiko wako usiichezee nini? Kwa sababu unatafutwa na unaowajua na wengine huwajui. Huyu hapa Mtume Suleiman alayhi wa ala nabiyina afdal. Kikao kimekaa, qalu taqasamu billahi lanubayitannahu, wakasema Wathamud, lishaneni kiapo kwa Allah, kwa jina la Allah, kwa wallahi mutamvamia Suleimani usiku kwa usiku, si yeye tu, wa ahla. Ha? Lanubayitannahu nini? Saleh ala kisa kimeanza kwa mzee Sele. Mtume Saleh wa ahlahu, ahl imma itakuwa ndugu wa karibu au tunarudi nyuma. Ahl inaweza ikawa kwa maana ya nani? Mke. Thumma lanaqulanna liwaliyihi, kisha tukishamuua tutajibu kumwambia yule wali wake, msimamizi wake, mashahidna mahalika ahlihi, kwamba sisi hatukuwepo kwenye kifo cha nduguye, kwa hiyo hatujui chochote kilichomkuta. Eti wa inna la sadiquna. Alafu mwisho tutakandamiza hilo na hakika sisi kwa hakika kabisa ni wa kweli kabisa. Wa inna la, muona msisitizo, wa inna, na hakika sisi, la, taukidi nyingine lamu muzahlaka, kwa hakika ni wa kweli kabisa, hatuongopagi sisi. Mtihani kweli kweli. Wa makaru wa makara Allah, wa makaru wa makarna makran, wa makaru makran wa makarna makran, ala surati al-mushakala, ala surati el-mushakala. Katika balagha kuna kitu kinaitwa mushakala. Wale Mayahudi waliposema yadullahi maghlula ala surati al-mushakala, Allah akasemaje? Bali yadahu mabsutwatani. Mushakala. Usije ukahukumu kwamba Mungu ana mikono miwili kama wewe. Ile ilikuwa ni mushakala.
Kuzungumza kwa mujibu wa akili zao na kwa mujibu walivyosema na mtiririko wa maneno. Sio kwamba Mungu naye ana vituko. Maanake wamakaru, wakafanya wamakaru makran, na wakafanya vituko hasa. Wamakarna makra, nasi tukafanya vituko hasa. Mungu ana vituko? Ay fa'adhabna bimakrihim. Mungu yeye hakufanya vituko, Mungu aliwanyuka. Wakafanya vituko, nasi tukawalipa kwa vituko vyao. Si wamakaru makran wa makarna makran, wakafanya vituko kweli kweli, nasi tukafanya vitu. Ina maana kuna nini hapo? Kuna mechi. Ala surati almushakala. Wamakaru makran, na wakafanya vituko, mafulu mutlaq litaakidi alfi'li. Wamakarna makran, nasi tukawaadhibu kwa vituko vyao. Hiki si kitimbi hiki kwamba wanataka kumvamia usiku wakamuue. Kituko sio kituko. Wanasu niyamun, wanataka walifanye hili hali ya kuwa wengine wapo usingizini wanakoroma. Sasa wakati wanapanga mipango yao na Mungu naye wa makru ulaika huwa yabur. Kware usiharibu. Sema yaburu anakojoa. Na vituko vya hao makafiri, yeye Allah subhanahu wa ta'ala anavisambaratisha vituko vyao vyote. Iba. Mimi mnavoniona ni kama maji, mkinifurahisha nikafurahi, mie ni kama maji kwa usafi, utanitumia utakavyo. Ukinifurahisha, oh, kama maji tu. Ukitaka unaninywa, ukitaka unanioga, ukitaka unanifulia, tena ukitaka utanichamba. Utayatumia jiblota. Kama maji tu yanagoma. Sasa huku unakonipeleka wapi bwana? Unanivunjia heshima. Maji hayagomi, yapeleke kokote yakifurahi. Ana kalmai iraditu safaa. Abu Tayyib akasemaje? Wa idha ma sakhitu, pindi pale mkinikoroga nikakasirika, kuntu lahiba, nabadilika na kuwa nini? Kana hiyo yaswara, kuntu lahiba ai sirtu lahiba, nabadilika na kuwa moto. Sio yule mlikuwa mnacheka na mimi jana, mshanikera, nabadilika. Manistaghdhiba wa lam yaghdab fahuwa himaru, yeyote ambaye kakerwa hajakasirika, punda huyo. Unambebesha mizigo, unamnyuka makwaju, lakini anakufikisha safari yako. Manistaghdhiba wa lam yaghdab fahuwa himar, aliyekasirishwa akukasirika nani huyo? Punda. Ili ni amrun jibili, ni jambo la kimaumbile. Kukasirika ni jambo la lakini hatuendi kutukana watu, hatuendi kudhalilisha watu, tunaheshimu watu na hatuogopi watu. Kazi ya dawa ifanyeje? Kama Mungu alivyosema, haithu nini anasema Mwenyezi Mungu, wala yakhafuna laumata laimin. Piga kazi ya dini. Siku yako ya kufa haitabadilika, ndiyo ile ile Jumatatu saa 2 asubuhi, hutobadilika. Woga wa bure. Woga wa nini? Unafikiri woga utakubadilishia siku ya kufa? Piga kazi ili ikifika siku ya Kiyama unaona mlima wa Uhud mithawabu. Sawa sawa. Mitume wamekutana na mengi. Usisikie tu mitume wanakaa Firdausi. Kutana na mengi. Wamakaru makran, Wathamudi wakafanya vituko kweli kweli. Wamakarna makran, nasi tukawalipa mateso kwa vituko vyao. Hayo tuliyafanya, wa hum la yash'urun, ili hali wao wenyewe hawahisi kwamba tunapigwa na Allah subhanahu wa ta'ala.
Wewe roga wenzio tu. Si unawafanyia watu vituko? Basi jua nyuma chini chini kuwa makarna, utakuja kupata maradhi humjui wa kukutibia nani. Kila siku unalalamika. Wenzio si walikuwa wanalalamika? Unawaroga usiku wa walali, ukienda unabongoa bongoa pale unafanya hivi, we twende tu. Alafu siku Mungu anakupa kipande kimoja kidogo kidogo, unahangaika nacho, kufa ufi, kupona uponi. Karabeti. Mungu huyo. Wewe jifanye hodari tu. Tafanyaje kazi kaniachia lalamu bibi? Twende tu. Sikakuachia urithi bibi yako. Twende tu. Na mbaya zaidi wanaloga walimu wa Qur'ani. Eh bwana huyo. Eh bwana acha bwana. Unaroga walimu wa madrasa. Wewe unadhani Mungu atakuacha? Hey, Allahu Akbar. Mtume Muhammad anasema khairukum man ta'allama alqur'ana. Mbora wenu nambari 1, ukiondosha mitume ya Allah, ukiondoa mitume, mbora wenu ni nani? Ni yule ambaye alikwenda kuisoma Qur'ani, baada ya kuijua akakaa kitako na yeye. Yani huyu ndio mtu bora, alafu unaenda kumroga huyu, Mungu anakuachaje? Itakuwa sio Mungu huyu tunamjua sisi. Hawezi kukuacha abadan, hata kama yule ulimpata. Yatakuja kukukuta tu, na pengine Mungu akaanza kwenye kizazi chako, alafu anapanda juu. Mara anaumwa huyu, mara anaumwa huyu, mara mtoto huyu majanga, mara huyu juzi kafukuzwa kazi, mara huyu kaolewa baada ya miezi miwili kaachika, mara si, yani majanga yanaandama kwenye nyumba yako. Acha wanga. Wewe unahangaika utafuta tiba gani? Acha. Naelewa? Mungu atuongoze sisi na wazee wetu, aturekebishe sisi na wazee wetu, atulinde sisi na wazee wetu, na atufanye sisi kuwa katika watu ambao wenye kupokea vitabu vyao siku ya Kiyama upande wa kulia. Mungu sasa anamwambia Bwana Mtume Muhammad kwenye tukio hili, fanzur kaifa kana aqibatu makrihim. Na hii ni nadhratul fikri, sio nadhratul ain. Fanzur ni nadhratul fikri, safirisha akili, tafakari, sio tazama kwa jicho. Akusema fanzur ila, ikiwekwa ila ni nadhratul ain. Ukiona hakuna ila sio nadhratul ain. Allah alitutaka sisi tushirikishe akili na macho kumkagua ngamia. Afala yanzuruna ila, umeiona ila hiyo eh? Hapa hakuna ila. Afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat. Ngamia akikolea maji sawasawa leo anaweza kukaa siku tatu hajakunywa maji. Wewe haya masaa 12, 13, 14, ikifika jioni unachanganyikiwa kwenye maji. Sangamia mjomba yule siku tatu. Afala yanzuruna ila al-ibili. Ana siri kubwa sana ngamia, sio darasa yake, kwa sababu ile ni an-nadhru ila. Hii hapa hakuna ila. Fanzur nadhratul fikri, safirisha akili ewe Muhammad, tafakari sasa kaifa kana, kwa sababu tukio limetokea zamani. Kama ingekuwa kutazama kwa macho kwa wakati wa Mtume Muhammad anaonaje? Ni miaka chungu mzima imepita, hawezi kuona. Kwa hiyo kutazama kwake ni kutazama kwa nini? Kwa fikra. Safirisha akili. Anaposimuliwa aone hawa watu mwisho wao ulikuwa mzuri. Waliopanga kumfanyia mabaya Mtume Saleh walikuwa na mwisho mzuri. Fanzuru kaifa kana aqibatu makrihim. Safirisha akili, tafakari ewe Muhammad, ni namna gani ilikuwa mwisho wa vituko vyao hawa. Mwisho wa vituko vyao ilitokea nini? Mungu anafafanua sasa. Anna dammarnahum wa qaumahum, hakika sisi tuliwasambaratisha wao wa qaumahum, na wenzao wote waliokuwa kuni. Manake katika kwenda kufanya ubaya ile fadamdama alaihim rabb fakadhabuhu faaqaruha, hawakuchinja wote. Kwa hiyo anna damarnahum, hawa waliomwambia yule chinja huyo, Na yule aliyechinja, wa qaumahum, na wale wengine wanaungana nao katika kumpinga nani? Mtume Saleh. Kwa hiyo ndio wa qaumahum, anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in. Tena kwa msisitizo, taukidi hiyo, wote hakuna aliyebaki. Mwenyezi Mungu aliwabakisha wachache ambao walimpokea, walimkubali Mtume Saleh. Hao ndio waliosalia. Kidogo tu tulisema tutasema hiyo hiyo hiyo, macho yenu makali. Anna damarnahum wa qaumahum ajma'in. Aya ngapi? Angalia. 51. Maana yake ya juu yake inakuwa 50 Hizo mbili hizo chukua. Chukua makonde wewe katumie kwenye maisha yako. Wa makaru makran wa makarna makran wa hum la yash'urun fanzur kaifa kana aqibatu makrihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in. Kila siku, alafu jenga utamaduni wa kubadilisha nyakati, siku asubuhi, siku mchana, siku jioni. Soma aya hizo mara 41, idha jaa moja, alafu mswalie Mtume hata mara moja. Muombe Mungu awe anakulinda. Imeisha hiyo. Wewe soma hizo tu, sio nyingi, acha uvivu. Wewe kule kazini kwako unabeba maboksi mangapi? Wewe fundi kujenga na yule kibarua wake anabeba matofali mangapi kumpa fundi? Unachoka mara 41. Makaru makran wa makarna makran wa hum la yash'urun fanzur kaifa kana aqibatu makrihim anna damarnahum wa qaumahum ajma'in. 41, idha jaa moja, mswalie Mtume mara moja mara tatu kwa witri. Alafu nyanyua mikono mwambie Mungu akulinde daiman. Na ukiwa kwako kama unafanya umekaa kitako, weka maji wakati unasoma, kama kwenye gilasi, ukimaliza kunywa paka mwilini maji haya, maji unayojua wewe, sifungui kilinge.
Hiyo sasa sawa wewe na kama
Sasa wewe wateja anatafuta njia nyingine. Mimi nakwambia wewe unayesoma hapa, ukiwa na mteja utajua mwenyewe. Mimi nimewapa wanafunzi, sikuwapa kibarua. Sijawapa mpango wa hela, nimewapa ninyi, tumieni kwa maisha yenu, kwa sababu nyinyi mnakutana na mengi, si ndio? Kuna siku nilielekeza inna atainaka 75. Soma inna atainaka 75, idha jaa moja, mswali Mtume. Sawa sawa eh? Kwa hiyo ukiwa unaunganisha hizo utaona tu jambo lake nini. Ittaqullah. Wanaozidisha wanasoma 77 au 101. Wattaqullah. Kila siku. Wattaqullah. Usimnuie mtu. Hatari hiyo. Mimi simo. Mimi simo. Kafanyeni kazi, Mungu atajalia mtaweza kuzitumia. Siku nikifurahi nitakwambieni. Ukiwa unasumbuliwa sumbuliwa, kuna maneno unasema usiku afu unaswali raka 8, alafu Mungu atakuletea naye kusumbua nani, na hawezi kujificha. Billahi alaikum.
Hiyo kesho.
Qur'ani shekhe, sikudanganye mtu, Qur'ani ni hatari. Umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawakuipokea Qur'ani ipasavyo. Wameipokea Qur'ani kwa mashaka.